Unaonekana na mawazo mengi zaidi ambayo hata mimi inanitatiza. Na hii mambo ni mambo ya kawaida ambayo kamba tumeyazoea.
Mjomba.
Naam.
Hivi nikuulize.
Ndio.
Hapa kijijini pana familia ngapi?
Ni familia nyingi sana.
Sasa kama ni familia nyingi mjomba, imekuwa kwaje sasa familia yetu peke yake ndio inakumbana na matatizo na sio familia nyingine?
Mimi ninakumbuka kwamba baba yangu mimi aliye ni babu yenu alikuwa mchawi.
Mchawi? Unasema babu alikuwa mchawi? Marehemu babu alikuwa mchawi?
Ndio. Marehemu baba yangu aliye babu yenu alikuwa mchawi. Na hata mimi alijaribu kunihusisha kwamba niingie aniachie ule mzigo, mimi nikakatalia. Nilipokatalia sasa yakabaki kwamba yatabaki yawe anaweza kutusumbua sisi.
Kwa hiyo
hii naona ni uwazi kwamba hayo aliyoyawacha ndiyo ambayo yanaelekea kutusumbua sisi kila uchao.
Kwa haya majini yalikuwa ni ya babu.
Ya babu yenu ambaye ni babangu mimi.
Hai. Kwa mjomba, majini ni ya mjomba.
Ni nini? Ni nini? Ni nini mjomba Daniel?
Nanyongwa.
Kwani shida iko wapi shida? Ni nini jamani? Umeshikwa na nini? Ni nini mjomba? Daniel, Daniel, Daniel. Ni nini? Mjomba.
Jamani, ni nini Mungu wangu? Mungu saidia jamani.
Amina. Mjomba, Nilikuwa nanyongwa.
Amina. Amina, pole.
Nilikuwa nanyongwa.
Ni nini unanyongwa na nani mwanangu?
Nilikuwa nanyongwa.
Mjomba, ulikuwa unanyongwa na nani?
Daniel.
Ha?
Njoo kidogo, kuna maneno tunataka kuongea kidogo hapa mimi na wewe.
Sawa.
Mjomba wako yuko wapi?
Mjomba bado amelala.
Acha aendelee na kulala. Alafu kile kimenifanya nikuite hapa, mimi nimeona nikwambie kuna safari nimeipanga ya ghafla.
Safari ya ghafla?
Kuna safari nimeipanga ya kwenda kule mjini kusalimia yule dada yangu kule mjini. Yule mama yake Mario.
Hebu ngoja mama mdogo. Sasa unaenda kumsalimia ila hali unajua kwamba mtoto wake yuko huko amepotea. Huoni kama pataleta shida hapo? Je, kitaka kujulia hali mtoto wake?
Na hiyo ndio sababu inanifanya niende huko. Mimi huko naenda kumtembelea kabisa, niangalie huyu mtoto wake kama yuko huko.
Hapo mama mdogo umefanya jambo la busara kabisa. Lakini ukifika kule mama mdogo, tunajua bado hatutaki waelewe ni kitu gani ambacho kinatokea huku. Hasa kwa bahati nzuri ukikuta mtoto wake yuko kule, utafanyaje?
Mimi nikipata mtoto wake yuko huko, nitawasalimia tu na hakuna kitu ambacho nitawaonyesha kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea huku kwetu.
Basi mama mdogo, hapo umetumia akili, tena utakuwa umetumia akili kubwa sana. Lakini sasa tatizo ukakute hayuko.
We hapo sasa.
Lakini wacha tuombe Mungu kwamba tuwe na matumaini kwamba wewe tuenda mkuta kule.
Hakuna kitu nitaenda kuongea kuhusu Marion. Hata nikimpata hayuko, mimi mama yake akiniuliza nitamwambia mtoto wake anaendelea vizuri. Lakini nitakuwa nishajua hakufika.
Sawa mama mdogo, wacha tuwe na matumaini kwamba utaenda na utamkuta. Mimi na matumaini makubwa kwamba yuko kule. Kwa sababu kama kungekuwa kuna tatizo lolote limetokea, labda tungeona ishara yoyote mbaya. Maana mjomba alipotea kwa tulikuwa tunaona ishara mbaya, mara tunaona tunaenda kule, mara sijui nini. Lakini mimi na matumaini tu kwamba yuko mahali pazuri, yuko huko kwao. Ni vile tu shida ya mawasiliano, haje tupigia simu wala hajafanya nini. Hapo ndo pana tatizo.
Huyo mtoto ananiweka wasiwasi wewe.
Nini mjomba?
Nilikuwa nimesikia sauti ya mjomba Eunice, dada yako. Sasa ndio nkabidi niwe sasa ninakuja nimwangalie yaongee kwa wapi. Nimemsikia kabisa.
Sasa mjomba, kama angekuwa ni yeye, sangekuja huku nje. Sasa hawa anafanya nini huku nyuma ya nyumba? Hiyo sauti nasikia unaisikia kwa kichwa chako, ushaanza changanyikiwa sasa.
Basi nimemsikia kweli.
Hebu turudi tukae bwana, tuangalie tutafanya nini sasa mjomba. Maana hapa kuna mambo muhimu sana tunafaa tufanye. Tuangalie tutajinusua vipi kutokana na matatizo. Mjomba, tumepitia mambo mengi sana na tumefanya mambo mengi sana.
Ndio.
Hakuna njia ambayo tunaweza fanya tukamalizana na matatizo kabisa kabisa, once and for all, tukayamaliza kabisa. Kwa sababu ule wakati ambapo nilikuwa nimevamiwa na majini, ulipokuja kuna kifaa ulitumia kuniokoa. Yale majini yakakimbia yakaogopa. Kile kifaa ulikitoa wapi? Na hauwezi kukitumia tena kukabiliana na matatizo, tukafukuza kabisa yakaondoka, majini yakaondoka.
Ukweli unalonena mjomba ni la hakika, kwa sababu kile kifaa nimekipata kule mizimuni nilikokuwa, na wakati nikikabidhiwa kile kifaa nilipatiwa masharti ya kwamba kifaa kile kinatumika mara moja kwa mwaka.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hakiwezi kutusaidia.
Kwa kweli kwa sasa hakiwezi kikatusaidia tena kwa sababu kinatumika mara moja kwa mwaka.
Mjomba, wewe ni mtu mzima na kufikia umri wako umepitia mambo mengi sana na umeona mambo mengi sana.
Naam. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Hivi ukifikiria wewe, hakuna njia yoyote ambayo ama jambo lolote ambalo tunaweza fanya tukafukuza matatizo kabisa kabisa kabisa? Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza fanya mjomba?
Kwa kweli mjomba, mimi kufikia hapo Nilikuwa nimetegemea kile kifaa nilichokabidhiwa kule, lakini kwa sasa sina njia nyingine ambayo inaweza ikatusaidia sisi.
Mjomba.
Naam.
Kuna kitu nimefikiria. Huwa nasikia kwamba majini au vitu vyote ambavyo vinahusika na ushirikina vinadhuriana na vileo kama bangi, sigara.
Hata mimi hilo neno nilisikia, ijapo sina ushahidi wa ukweli.
Sasa mjomba, uonaje sisi kuanzia leo tukaanza tumia bangi na sigara? Labda ndio njia pekee ambayo imebaki tunaweza fukuza haya majini. Kwa sababu tukianza vuta yataogopa, na kutokana na kuogopa hata kuja tena katika maisha yetu. Mjomba, fikiria, tulifanyie kazi hilo swala, uende kawa ndo njia pekee ambayo imebakia kutatua haya matatizo.
Hilo mjomba ni wazo, ila wacha nitakaa nilifikirie na kulitafakari vizuri.
Oya, saidie kiberiti. Hamtaki? Hamtaki?
Baba, unavuta mpaka bangi? Mjomba, litakuwa ni jini chizi.
Si mnataka bangi?
Jamani, basi tuongee vizuri, tuongee vizuri. Nyinyi mnataka nini kutoka kwetu sisi?
Kwanza mungejieleza mwatakaje ama tumekosea nini zaidi?
Mwatakaje? Tuambie mwatakaje jamani, sisi mwataka tufanye nini? Mwataka nini hasa?
Nataka uwe mchawi.
Ha? Niwe mchawi? Mimi siwezi kuwa mchawi. Mimi siwezi kuwa mchawi.
Ni lazima uwe mchawi. Na usipokuwa mchawi, basi nitawaangamiza na familia yako yote. Na ninawapatia siku 3 ili muweze kulifikiria.
Ukistaajabu ya Musa
Utayaona ya Firauni.